Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasor ambaye nitakusomea habari za kitaifa, biashara na kimataifa. Na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia aongoza mamia ya wananchi katika kumbukizi ya miaka 40 ya alikuwa Waziri Mkuu Edward Sokoine. Benki ya CRDB yaingia makubaliano na kampuni ya TBL kuwezesha wakulima wa shairi kupata mbegu bora za kilimo. Na katika habari za kimataifa, dawa ya kikohozi yasitishwa Kenya baada ya wasiwasi wa sumu.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi kujenga tabia ya kufuatilia mambo yenye tija kwa wananchi na kutatua migogoro kama alivyokuwa akifanya Waziri Mkuu hayati Edward Sokoine. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Rais Dr. Samia ameeleza hayo leo katika kumbukizi ya miaka 40 ya kifo cha Waziri Mkuu Edward Sokoine jijini Arusha, ambapo amesema kuwa ni muhimu kuenzi matendo mema ya hayati Sokoine ikiwemo ufuatiliaji wa masuala muhimu ya maendeleo ya wananchi. Sanjari na hayo, ameendelea kusisitiza umuhimu wa wananchi kufuatilia taarifa za hali ya hewa ili kuepuka athari za mafuriko, huku akitoa pole kufuatia vifo vilivyotokana na ajali ya basi la shule iliyotokea mkoani Arusha.
Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba wakati wa hotuba yangu ya mwisho wa mwaka 2023, mwaka jana, nilikumbusha tahadhari iliyokuwa imetolewa na mamlaka ya hali ya hewa kwamba kuna hatari ya mvua za El Nino. Mvua hizi zinazochagizwa na El Nino zinaendelea. Hata jana mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari nyingine ya mvua kubwa katika mikoa 14 ikiwemo maeneo ya visiwani, pwani na kusini mwa nchi yetu. Kabla ya leo tayari kuna maeneo yaliyoathiriwa na mvua kubwa, na mvua hizo zinatabiriwa kuongezeka au kuongeza hatari ya kutokea kwa mafuriko katika maeneo mengine.
Aidha, amewataka viongozi katika maeneo husika yenye mafuriko kushirikiana na wananchi kuhakikisha hakuna madhara zaidi yanayojitokeza kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha. Naye waziri wa nchi ya ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amesema utaratibu huo wa kuwaenzi viongozi wastaafu umechangia katika kuleta umoja na kuenzi maono yao, hivyo utaratibu huo utaendelea kwa kuwa ni muhimu kwa taifa la Tanzania.
Utaratibu huu wa kuwaenzi na kuwatunza viongozi wakuu wastaafu ni utaratibu unaojenga umoja, mshikamano, lakini na kuenzi na kutunza rasilimali muhimu sana katika taifa, kwa sababu huwezi kuiandika historia ya nchi yoyote bila kupitia kwa viongozi waliopita. Na kwa hivyo kupitia kuwaenzi na kuwatunza tunaitunza historia ya nchi yetu, lakini tunaenzi maono yao, lakini tunaenzi matendo na mambo mazuri waliyofanya kwa taifa letu. Utaratibu huu unatuweka kuwa wamoja. Utaratibu huu unaifanya nchi yetu kuendelea kuwa salama.
Awali akitoa salamu za mkoa, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amesema uongozi wa mkoa utaendelea jitihada za kuhakikisha wananchi wanaendelea kutekeleza vyema shughuli za maendeleo, huku akiwataka madereva kuzingatia sheria za barabarani.
Jumla ya watu 34 wamefariki dunia kutokana na mafuriko yanayoendelea katika mkoa wa Morogoro na Pwani, huku zaidi ya nyumba 1000, mifugo na mashamba yakifunikwa na maji kutokana na mvua inayoendelea kunyesha katika mkoa wa Morogoro na Pwani, huku serikali ikiwataka wananchi kuheshimu maagizo ya tahadhari wanapopatiwa. Goodluck Msola ana taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam leo baada ya kamati ya mawaziri kutoka sekta mbalimbali wakiongozwa na ofisi ya waziri mkuu kufanya ziara katika mkoa wa Pwani na Morogoro, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi amesema watu 28 wamefariki katika mafuriko yanayoendelea mkoani Morogoro, huku watu watano wakifariki katika mafuriko yanayoendelea kutokea mkoani Pwani katika eneo la Rufiji na Kibiti.
Fahamike kuwa kuna uhusiano kati ya bonde la mto Kilombero na mto Rufiji. Maji yanayotoka Kilombero yanachangia asilimia 62 ya maji ya mto Rufiji, ambao unakusanya maji kutoka mikoa mingi hapa nchini ikiwemo pia mito ya Ruaha Mkuu na Luwegu. Luwegu unatokea mkoani Lindi, Wakati Ruaha Mkuu unatokea Iringa ukiwa unaunganika na matawi mengine yanayotoka katika mikoa mingine. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, timu ya mawaziri ikiwa na manaibu waziri pamoja na makatibu wakuu wao na wataalamu wao ilifanya ziara katika maeneo yaliyoathirika siku ya Idi Mosi tarehe 10 Aprili na siku ya Idi Pili tarehe 11. Siku ya kwanza ilikwenda katika mkoa wa Pwani kwenye wilaya ya Rufiji na Kibiti, na siku ya pili ilikwenda, ambayo ilikuwa jana, ilikwenda Mlimba katika wilaya ya Kilombero. Timu hiyo iliongozwa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Aidha, Matinyi amesema mafuriko yanayoendelea mkoani Pwani yanachangiwa na mvua kubwa na mto Rufiji kuelemewa, huku akibainisha kuwa si kweli kwamba bwawa la Mwalimu Julius Nyerere limesababisha mafuriko hayo ambayo ameeleza kitaalamu yalitabiriwa kuanza tangu mwezi Oktoba, lakini kutokana na mto Rufiji kupeleka maji mengi katika bwawa hilo, mafuriko hayo yalichelewa kutokea. Hata hivyo, amezungumzia swala la mradi wa ujenzi katika bonde la mto Msimbazi, ambapo amesema ujenzi wa mradi huo utaanza Aprili 15 kwa kuanza na ubomoaji wa nyumba katika eneo la bonde hilo la Msimbazi kwa wananchi zaidi ya 2000 ambao malipo yamekwisha kamilika.
Kufikia tarehe 29 Februari 2024, TARURA ilikuwa imeshaingiza malipo ya fidia ya kiasi cha shilingi bilioni 52.61 kwenye akaunti za wamiliki wa nyumba wapatao 2155 kati ya 2329 ambao walikuwa wameandikishwa kwenye daftari la kwanza. Hivi sasa TARURA inakamilisha malipo ya fidia kwa wahusika wengine 446 waliomo kwenye daftari la pili ambao bado walikuwa hawajafanyiwa uthamini wa awali kwa sababu mbalimbali. TARURA itashirikiana na ofisi za halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam, ikizingatiwa kwamba bonde la mto Msimbazi linapita katika zaidi ya halmashauri moja katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na ili hiyo itakuwa ni kuhakikisha kazi inafanyika kwa umakini, ufasaha na usahihi.
Katika hatua nyingine, msemaji wa serikali amezungumzia maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano ambayo yatafanyika kitaifa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru, huku yakitanguliwa na ratiba mbalimbali kwa siku za kuanzia wiki ijayo kwa uwepo wa maonesho na shughuli mbalimbali zitakazofanyika katika jiji la Dodoma, Zanzibar pamoja na Dar es Salaam.
Baada ya jeshi la polisi mkoani Mwanza kuwakamata vijana wawili waliokuwa wakifanya matukio ya uhalifu katika eneo la Bugugu wilayani Nyamagana, ikiwemo kulawiti, wananchi wamelishukuru jeshi hilo kwa jitihada zake, kwani vijana hao walisababisha wakazi wa eneo hilo kuishi kwa hofu. Emmanuel Mesha kutoka Mwanza anayo taarifa zaidi.
Awali akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema baada ya kupata taarifa ya uwepo wa matukio ya uhalifu yanayofanywa na vijana hao, jeshi hilo lilianza msako mkali na kufanikiwa kuwakamata. Kamanda Mutafungwa amesema kuwa miongoni mwa matukio waliyofanya ni pamoja na tukio la kumlawiti mwanafunzi wa kidato cha kwanza, ambapo watuhumiwa hao wamefahamika kwa majina ya Peter Amri miaka 19 na Saidi Obote miaka 17.
Ambapo mwanafunzi huyo alikuwa njiani akitokea maeneo ya Buhongwa. Alipofika eneo la Buhongwa Center, alikutana vijana wanne anaowafahamu kwa sura. Vijana hao walimkamata na kwenda naye katika maeneo ya vichaka, hatimaye kumfanyia kitendo cha kikatili kwa kumlawiti. Mara baada ya tukio hilo kuwa limefika katika vyombo kwa jeshi la polisi, jeshi la polisi walifanya jitihada kubwa kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Buguku, hatimaye kufanikiwa kuwakamata vijana hao wawili.
Kufuatia hatua hiyo, baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wamelishukuru jeshi la polisi kwa kufanikiwa kuwakamata vijana hao, huku wakiendelea kuliomba jeshi hilo kuendelea na jitihada hizo za kuimarisha ulinzi.
Vitendo hivi vimekuwa vikisumbua sana hasa mitaa Igogo pamoja na huko kwetu huku, lakini kuonesha hii operation hii inaonyesha kwamba jinsi gani jeshi la polisi liko pamoja na sisi wananchi. Lakini pia wananchi sisi tunapaswa kutoa taarifa kwa sababu sisi ndio tunaishi na watu ambao wanafanya vitendo kama hivi. Na jeshi la polisi limefanya vizuri kuwakamata vijana ambao walikuwa wanafanya uhalifu hasa kwenye ulawiti, ubakaji na uporaji pia. Lakini mpaka sasa naona jeshi la polisi linaendelea kufanya vizuri, na hii tuipongeze jeshi la polisi Kwa ujumla wake. Lakini pia sisi kama wananchi tusiogope kutoa taarifa katika jeshi la polisi.
Mimi kitu ambacho naweza kuwashauri tu hawa waliokuwa wanafanya hayo mambo, na sio ulawiti tu au ubakaji tu, hata mambo mengine ya kiuhalifu, wajue kabisa jeshi la polisi liko macho. Kwa hiyo waache mara moja hivyo vitendo, waache wafanye shughuli zingine. Na vile vile haya masuala ya kulawiti jamani, hayako hata katika kimaadili. Maadili yetu sisi wa Tanzania, Afrika kwa jumla na dunia kwa jumla, haiko hivyo.
Viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika mkoa wa Simiyu wametakiwa kuacha kufanya kazi kwa mazoea na badala yake kufuata utaratibu kuendana na mabadiliko ya teknolojia ili kukuza ushirika mkoani hapo. Taarifa ya Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu inafafanua zaidi.
Maelekezo hayo yametolewa na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Simiyu Godfrey Mpepo wakati akizungumza na viongozi wa vyama vya ushirika, ikiwa ni maboresho ya kiutendaji kuelekea msimu wa ununuzi wa zao la pamba, ambapo amewataka kuanza na mabadiliko ya fikra ili kuepuka utamaduni wa kizamani ambao ulishindwa kuulea na kuukuza ushirika.
Maendeleo yote ya nchi yoyote, ya taifa lolote, hata ngazi ya familia, huwa yanaanza na mabadiliko ya fikra kwanza. Mabadiliko ya fikra kwanza. Masuala ya kufanya kazi kwa mazoea kwamba sisi tushazoea hivi bwana, kama hesabu tushazoea kuandika kwenye vikaratasi. Hakuna cha kuzoea. Utaratibu unasemaje? Kama ni kumbukumbu zinatakiwa ziandikwe wapi? Lakini kwa sababu tuna utamaduni wa kizamani kwamba bado fikra zetu hatutaka kuzibadilisha ili tuweze kweli kuendana na hali halisi ya ushirika ilivyo au hali halisi ya uchumi ilivyo. Ndio maana bado inaonekana kwamba bado tuko nyuma sana.
Baada ya nasaha hizo, mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga amepiga marufuku vituo binafsi vya ununuzi wa zao la pamba katika wilaya hiyo.
Ningetamani kuona tunakuwa na AMCOS ambazo zinajiweza, zina msuli wa kukompiti kwenye ununuaji wa mazao yetu ndani ya halmashauri zetu mbili za wilaya Bariadi, Bariadi DC na Bariadi TC. Nataka niwahakikishie viongozi, safari hii hakutakuwa na kituo hata kimoja cha kampuni binafsi cha kununulia pamba. Aliyepewa dhamana ya kutoa kibali ni mkuu wa wilaya ambaye ndio mimi. Sasa bahati mbaya sio tu amepewa mkuu wa wilaya, amepewa mkuu wa wilaya anaitwa Simalenga. Hiyo ni bahati nzuri kwenu. Kwa msimu uliopita tulichojifunza, serikali kukosa takwimu sahihi za zao la pamba limevunwa kwa kiwango gani. Sisi wakati tunapiga hesabu ya kuwa tumevuna tani zaidi ya 200,000 kama mkoa, wenzetu wanatuambia nyinyi mmevuna pamba mliouza ni tani 138,000. Kwa nini? Kwa sababu wapo baadhi ya makampuni walikuwa wananunua pamba walikuwa wanaficha taarifa.
Hatua hiyo imeungwa mkono na baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika.
Mara nyingi AMCOS zimekuwa havina kumbukumbu nzuri. Kwa maelekezo hayo yote, basi sisi kama viongozi tumekaa vizuri na tutaenda kuyatekeleza kadri yalivyotuelekeza. Kwa maana hiyo tumepewa jukumu la sisi basi haya ambayo yaliyokuwa yakijitokeza, ununuzi wa pamba chafu zinatiwa maji na mambo mengi, lakini hayo sasa sisi tutaenda kuyasimamia.
Nimefurahi sana kuhusu tamko la Mheshimiwa DC kwamba makampuni hayatakuwepo kwa sababu kulikuwepo na vitu ambavyo sio sahihi. Kwa mfano, kampuni zetu wananunua wanaweka vituo sehemu nyingine, alafu hivyo vituo wanakuwa wanatembeza bei tofauti na AMCOS tunavyonunua, na ikifika sehemu anaambia mimi saizi nafunga msimu, lakini kumbe hafungi, anaendelea kusambaza pesa kwenye vituo vyao walivyokuwa wameviandaa. Kwa hiyo kwa kipengele hiki mi naona AMCOS zitakuwa vizuri na watafanya kazi vizuri.
Imeelezwa kuwa katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 6, wananchi wa eneo la Boko Magengeni na kata ya Dovya kwa ujumla wilayani Kinondoni wamenufaika kwa kupata barabara za lami kwenye maeneo korofi ambayo yalikuwa hayapitiki nyakati za mvua. Mrisho Mapeo Anatueleza zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam ofisini kwake wakati akieleza mafanikio yaliyopatikana ndani ya kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 6 kwenye mtaa wa Dovya uliopo kata ya Bunju, manispaa ya Kinondoni, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wa Dovya, Lazarus Mwakiposa, amesema changamoto kubwa iliyokuwa ikiwakabili ni ubovu wa barabara, ambapo kwa sasa barabara hizo pamoja na madaraja zimejengwa kwa kiwango cha lami. Mwakiposa amesema kuwa ubovu wa miundombinu ya barabara na madaraja ilikuwa ni changamoto kubwa iliyokuwa ikisababisha athari za mafuriko kuwa kubwa pindi mvua zinapoanza kunyesha. Hivyo kujengwa kwa barabara hizo imeleta manufaa makubwa kwa wananchi.
Kwa changamoto kubwa sana ya barabara, ikiwemo barabara ambayo zamani tulikuwa tunaita JKT Mbweni ambayo imeishia roundabout pale, sasa hivi inaitwa Makara Road. Ile barabara ilikuwa changamoto, ilikuwa ikifika masika kama kipindi hiki watu hawatoi magari ndani, wanakwenda kupanda daladala kwa sababu ya kipande hicho kilikuwa gari haiwezi kupita, ni madimbwi makubwa. Lakini miaka mitatu ya mama, namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi sana, kwa sababu ile barabara leo tunaongea watu wanakimbia na magari ni kiwango cha lami.
Aidha, mwenyekiti huyo wa serikali ya mtaa wa Dovya ametumia nafasi hiyo kuiomba serikali kusaidia utatuzi wa changamoto ya ukosefu wa zahanati kwenye mtaa huo, kwani wananchi wamekuwa wakilazimika kusafiri hadi Bunju kufuata matibabu. Mwakiposa amesema kuwa wao kama mtaa wametenga eneo la mita za mraba 5,700 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati pamoja na eneo la mita za mraba 17,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi. Hivyo wanaiomba serikali kusaidia kutatua changamoto hizo.
Na wananchi zaidi ya 10,000. Sasa zaidi ya 10,000 hawa wote hawana zahanati. Kwa hiyo tuko naomba hapa tujengewe zahanati ya kwetu ambayo wananchi wote watakwenda kutibiwa hapo. Lakini kwa sasa wananchi wanakwenda mtaa mwingine wa pili kule mbali Boko ndo kwenye zahanati, na akitoka hapo kituo cha afya tena mpaka Bunju. Kwa hiyo tuko naomba kwenye mtaa wetu wa Dovya, tuko naomba zahanati, tuko naomba shule, na eneo la kujenga lipo, na kujenga shule lipo, tuna square mita 17,000 na tunayo eneo la zahanati tuna square mita 5,700. Kwa hiyo tunaomba tujengewe zahanati, tujengewe na shule.
Kituo cha kulelea watoto yatima cha Rahman kilichopo kata ya Chang'ombe jijini Dodoma kimepatiwa msaada wa vitu mbalimbali kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa ambavyo ni mbuzi wawili, kilo 50 za mchele, kilo 50 za unga wa ngano pamoja na juisi katoni 10 na maji katoni 20. Taarifa zaidi na Josephine Kaponya kutoka Dodoma.
Msaada huo umekabidhiwa na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dr. Alphonse Chandika, ikiwa ni mkono wa sikukuu ya Eid el-Fitri. Akizungumza wakati wa kukabidhi vyakula hivyo, Dr. Chandika amesema kuwa hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na kutoa huduma za afya, lakini wana wajibu wa kurudisha fadhila kwa jamii na kulea jamii inayowazunguka.
Tunategemea kwamba watakaokuja kuturisi katika kuihudumia jamii ni hawa watoto tunaona hapa. Hapa tunategemea tutapata madaktari, tutapata wanasheria, tutapata maprofesa. Kwa hiyo ni vyema kuja kujumuika nao na pia wajisikie kama watoto wengine ambao wako majumbani. Kwa hiyo watoto, tuko hapa, mjisikie sisi kama wazazi wenu, kama kaka zenu, kama wengine ni shangazi zenu. Kwa hiyo mjisikie vizuri, tuko na nyie, jamii inatambua uwepo wenu, kwa hiyo msijisikie wanyonge.
Awali akizungumza kabla ya kukabidhiwa msaada huo, mkurugenzi wa kituo Bi Lukia Hamis ameishukuru Benjamin Mkapa hospitali kwa msaada huo na kuziomba taasisi nyingine ziige mfano wa hospitali hiyo kwa kuwakumbuka watoto yatima nyakati za sikukuu na nyakati nyingine, ili watoto hao nao waweze kufurahi kama wengine.
Namshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ushirikiano wake na wafanyakazi wenzake na kutambua umuhimu wa watoto hawa. Pia tunaiasa jamii popote ilipo kuangalia watoto hawa kwa jicho la karibu, si tu mwezi wa Ramadhani. Watoto hawa ni wahitaji wa kila siku, na baada ya mwezi kuisha bajeti yao ya kula kutwa mara tatu itaendelea. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu mbalimbali kuja kuwatembelea watoto na kuwafariji na kutatua changamoto zao.
Kituo hicho cha kulelea watoto yatima kilianza mwaka 1998 na mwaka 2006 kilianza kutoa malezi kwa watoto wanaopitia changamoto hivyo, na awali walianza na watoto 15 na mpaka sasa wana watoto wapatao 150.
Vijana halmashauri ya mji wa Geita wamemuomba mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo kufikisha kilio chao serikalini kwa kupatiwa asilimia 10 ya mkopo. Joel Maduka kutoka Geita anatuarifu zaidi.
Mikopo ya asilimia 10 ilikuwa ikitolewa kwenye makundi maalum ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupitia halmashauri zote zilizopo nchini. Ilisitishwa mwaka 2023 wakati waziri mkuu akihitimisha hoja ya makadirio ya maombi na matumizi ya fedha kwa mwaka 2023 na 24. Kufuatia kusimamishwa kwa mikopo hiyo kwa muda mrefu sasa, baadhi ya vijana mjini Geita wakiwa kwenye kijiwe cha kahawa maarufu kwa jina la Mlumba wamehoji ni lini serikali itaachia mikopo hiyo ambayo ilikuwa ikiwasaidia kujikwamua kiuchumi.
Hoja ya pili ni kwamba hapa katikati tumepitia kipindi kigumu cha ukaguzi wa maafisa au wanaohusika na usalama wa barabarani. Tumepitia nyakati ngumu tukiwa tunaomba LATRA na tunaomba reflector na tunaomba helmet. Kama unavyojua maisha wengi sana, asilimia 80 mpaka 90 pikipiki ni za mikataba, ila leo hii unakamatiwa pikipiki yako inaenda kituoni. Unapofika pale kituoni unaambiwa nenda utaitwa. Hiyo siku inakuwa imeharibika. Kama unavyojua maisha yetu sisi kula mpaka tutoke.
Sasa tulikuwa tunaomba kama inawezekana ukatusaidia hata labda zile tools ambavyo ni vifaa vile vya mkono ambavyo kwa unatupitia kwenye vijiwe vyetu hivyo ambavyo tunafundisha pamoja na vijana, na kwenye ukatuona kama ulivyowaona hao ukawaletea TV.
Kufuatia maombi hayo, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo amewatoa hofu vijana hao kusema kuwa serikali ipo kwenye mchakato wa kurudisha mikopo hiyo.
Kuhusu vifaa, mimi peke yangu sitaweza kwa wote kutoa, lakini serikali hapa nyuma ilikuwa imesimamisha zoezi la utoaji wa mikopo ile ya asilimia 10 ya halmashauri kwa sababu ya urasimu uliokuwepo kwenye halmashauri zetu. Kwa taarifa njema iliyopo, mikopo inaenda kurudi. Ni kwenye bunge hili la bajeti, mikopo itafanya nini? Inarudi ile halmashauri ya asilimia 10. Na zile pesa ambazo toka serikali ilikuwa imesimamisha mchakato, zile pesa zote zilikuwa zinatunzwa kwenye akaunti maalum ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hapa kazi ambayo tutakayoifanya ni kuhamasisha vijana wenzangu tuwe katika vikundi vidogo vidogo ili tuende tuishauri na halmashauri. Na Mungu saidia, tuna mkuu wetu wa mkoa mzuri sana.
Pamoja na mambo mengine, Manjale amekabidhi TV na kingamuzi kwa nia ya wananchi kufuatilia matukio mbalimbali, huku akitoa ahadi ya kukarabati kijiwe cha kahawa cha Mlumba ambacho kimejipatia umaarufu kutokana na viongozi mbalimbali wa kitaifa kukitembelea na kupata maoni ya wananchi kuhusu mustakabali wa maendeleo ya nchi.
Tumeweka TV. Kijiwe hiki tuna kiasisi ndio kijiwe kikuu na kikongwe hapa mjini, si ndio hivyo? Cha mkoa. Ndio maana mtu wa kongwe wa Mlumba. Umeelewa? Aishawahi kuja hadi mgombea wa urais hapa. Umeelewa? Mimi nataka niseme, nadhani mwenezi liko ndani ya uwezo wake. Tuone kama inawezekana, budget hata kama ni ndogo isiwe kubwa sana, tulibadilisha hata muonekano hapa, jinsi hapa, yani kijiwe kinavyokaa, mabenchi kama yawekwe mapya yakae vizuri. Sijui umeelewa?
Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Sada Nasor. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Benki ya CRDB yaingia makubaliano na kampuni ya TBL kuwezesha wakulima wa shairi kupata mbegu bora za kilimo.